Hospitali yetu imeweka utaratibu wa kuwa na kambi za kibingwa mara kwa mara. Kwa kipindi hichi tumeandaa kambi ya kibingwa ya madaktari wa mifupa. Madaktari hawa wametoka hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Madaktari hao tutakuwa nao kwa siku 5 kuanzia leo tarehe 17 mpaka Ijumaa. Lengo kubwa la kuwaita hawa madaktari ni kuwasogezea huduma wananchi wetu wa mkoa wa Manyara, kwa sababu tuna madaktari wa upasuaji ila hatuna daktari bingwa wa mifupa. Hivyo tumeona tushirikiane na wenzetu wa hospitali ya kanda ya Mbeya ili kuwasogezea huduma wananchi kwenye swala la huduma za mifupa, kuwapunguzia pia zile adha ya kusafiri kwenda mbali Benjamin Mkapa na hospitali nyingine kwa ajili ya rufaa ya mifupa. Kwa hiyo huduma hizo watazipata hapa na utaratibu huu utaendelea kila robo, tutakuwa tunawaita kila baada ya miezi 3, watakuwa wanakuja hapa na kuwapatia wananchi wetu huduma hapa hapa kwa gharama ambazo ni za kawaida. Uhitaji kwenye mkoa wetu ni mkubwa kwa sababu kwanza hospitali yetu iko karibu na barabara kubwa. Kwa hiyo kuna ajali za mara kwa mara zinatokea, lakini wengi wana shida hizo za mifupa wamekaa nazo muda, kutokana na kwamba inabidi waende mbali kupata huduma hizo, inakuwa ni ngumu hasa kwa uchumi ambao wananchi wetu wanazo. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa. Tukifanya hizi kliniki za wagonjwa wa upasuaji wanakuja wengi wenye shida hizo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tunapata wagonjwa wengi wenye shida za mifupa, basi ni heri tuwasogezee huduma hizo kwa kushirikiana na wenzetu hawa madaktari kutoka Mbeya Zone.
Kambi hii itapokea wagonjwa wote ambao wana magonjwa yanayohusiana na mifupa, sasa kuwepo wenye mifupa iliyovunjika na magonjwa mengi ambayo yanahusiana na mifupa kama shida za migongo, shida za joint. Wagonjwa wa namna hiyo wote tutakuwa tukiwahudumia kwenye kambi hili. Na hasa katika kambi hii tumejipanga vizuri, tutafanya huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza ikiwemo uchunguzi wa mionzi kwa njia ya mionzi kama kufanya x-ray, kufanya CT scan na kufanya vipimo vingine vya maabara, kufanya uric acid, kupima asidi mbalimbali kwenye joints, kufanya rheumatoids. Kwa hiyo kuna vipimo vingi na uchunguzi mwingi ambao tutaendelea nao. Lakini sambamba na hilo tutafanya pia upasuaji kwa wagonjwa wote ambao wana shida ya mifupa. Kwa mfano kwa wale wagonjwa ambao wana mifupa iliyovunjika, tumeandaa program kabisa nzuri ya kufanya upasuaji.
Kipekee kabisa kuna huduma ambayo tumetaka tuje tuianzishe huku mkoa wa Manyara ambao ni upasuaji wa kuweka vyuma vya ndani ambao tunaita nails, ile mifupa mirefu ambayo imevunjika, wakiwemo wale wagonjwa wanaovunjika na bodaboda, walikuwa wanatembea wakagongwa na gari au na bodaboda, wanavunjika ile mifupa mirefu, long bones ambayo ni kama mfupa wa pajani na mfupa wa mguuni chini pale, na lakini pia na mfupa wa mkono hapa kwa juu. Hii mifupa inaweza ikatibika kwa aina ya chuma ambayo tunaita intramedullary nail, na ni huduma ambayo hailikuwa haipo kwa mkoa huu wa Manyara, na kwa kutokana na connection tuliyoipata na msaada wa watu wa Marekani tumeamua kuja kufanya hii kempu na kuweza kuianzisha hii huduma kwa huu mkoa. Kwa hiyo tunategemea itaenda sawa na madaktari wa hapa watajifunza kutoka kwetu ili tuweze kuwaachia huo utaalamu ili waweze kuhudumia wagonjwa hapa Manyara, hapa hapa Manyara na sio kuwapeleka mikoa mingine ili kuepusha gharama kwa ndugu na wagonjwa ambao wanakuwa na hizi shida.
Mimi naitwa Christina Bulugu, ni mwenyeji wa Babati. Kwanza tunawashukuru serikali kwa kutuletea hao mabingwa. Ila vile vile tunaomba zaidi watuongezee mabingwa waje mara kwa mara ili tupunguze hii jamu ya wagonjwa.
Unatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu tutakapotoka hapa tukielekea sehemu zingine kama Benjamini au KCMC, kwa kweli inakuwa tabu kwa sababu gharama za shida, ukiangalia watu wengine uchumi wao mdogo, inakuwa ni tabu sana.